Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Leo tunazungumzia njia mbalimbali za kupanga uzazi, kisha baadaye tutazungumzia baadhi ya maradhi ya STI na pia kukueleza tu huduma mbalimbali ambazo zinaambatana na afya ya uzazi. Ndani ya studio ninaye Samuel Kimani ambaye ni afisa tabibu ama wengine wanasema afisa kliniki, lakini ukienda katika hospitali zao wenyewe wanawaita madaktari pia. Alafu tunaye Fedha Ntinyari, yeye ni muuguzi. Wako hapa kuweza kushughulikia haya ambayo tunayazungumzia, na iwapo utakuwa una swali lolote ambalo ungependa kupata jawabu lake, wakati ndio huu. Unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari zetu ambazo ni 22422, kisha baadaye tutafungua laini za simu. Fedha, nije kwako. Tunataka sasa tuzifahamu hizi njia mbalimbali za kupanga uzazi ni zipi, na mtu atajuaje kwamba njia hii inanifaa? Na kabla tuende huko, pengine utueleze ni sawa kwa mtu kwenda tu kwenye duka la dawa akasema nipatie dawa za kumeza, nipatie pills, ama aseme nataka tu kwenda niende nikatumie njia yoyote, nilisikia rafiki yangu anatumia njia hii na haijamdhuru, kwa hivyo na mimi nataka. Pengine jibu mawili, alafu baadaye tutampatia Samuel na yeye hilo moja la mwisho la madhara ya kutumia hizi njia bila ya kwenda kupata ushauri wa daktari.
Asante. Sawa sawa, asante. So huwa tunaanza kwa kushauri mtu kabla uchague njia ya kupanga uzazi, lazima kwanza uweze kuangaliwa ndio ujue kama ile njia inakufaa. Pia ni muhimu uangalie ile njia ambayo unatumia, ni nini unategemea kupata, kwa sababu ukianza kutumia hizi njia za kupanga uzazi, kuna zile ziko na dawa ndani yake na kuna ile mabadiliko ambayo tunategemea kupata kwa mwili. Ndio wewe mwenyewe uweze kujua kama hii njia inafanya kazi vizuri, ni muhimu uweze kuwa umeelewa kwanza, nikitumia hii njia fulani nitapata hii madhara na hii nyingine. Na pia ukianza hizi njia za uzazi, kuna zile unahitaji kumeza kwa muda fulani ama kutumia kwa muda fulani ndio iweze kuanza kufanya kazi kabla ukue uko ile tunaita safe. Kwa hivyo ningeshauri sana watu wasiende kununua dawa labda kwa chemist, kwa duka za dawa, kwa sababu saa zingine utaenda uanze kumeza dawa lakini haukushauriwa vizuri zile mambo ambazo unategemea. Pia ujui kama utameza muda fulani ama utatumia muda fulani kabla ukue uko safe. Na pia inaweza kuwa labda kwa mwili wako ile tunaita tunachukua past history, either hii ya reproductive, ile yako ya uzazi, na kuna pia ya zile magonjwa ambazo labda ushawahi kuwa nazo. Inatusaidia ndio tuweze kukuwa ushauri kama hii njia inakufaa ama itakuletea madhara kwa mwili wako. Kwa hivyo ni muhimu kwanza uende kwa hospitali uweze kuchagua njia ambayo umeangaliwa ukatumia. Labda baada ya hapo unaweza enda ile ya kununua ya kuendelea, kama sana sana ni hizi pills, eh? Lakini kabla ya hapo ni muhimu kwanza uweze kuangaliwa.
Tueleze hizo njia zenyewe ni zipi ambazo mtu anaweza kuchagua. Maanake unajua kuna ile tu mtu mwenyewe amesema mimi iwapo nitakuwa naanza kupanga uzazi ningependa kutumia njia fulani, kwa sababu kama nilivyoeleza rafiki yake amemjulisha kwamba kuna njia fulani inayotumika. Sasa tueleze, kuna ule ambaye hajui kabisa njia zenyewe ni zipi. Ile ambayo ni maarufu zaidi ni tembe, watu wanajua ukienda kwenye duka la dawa unameza tembe. Njia nyingine ni kama zipi?
Asante. Huwa kuna njia tofauti za kupanga uzazi. Kuna zile ambazo za muda mfupi na kuna zile za muda mrefu na kuna zile ambazo ni za kufunga kabisa ama permanent methods. Nitaanza kwa hizi njia za muda mfupi. Kwa njia za muda mfupi, ukija kama kwa kliniki zetu, huwa tuko na kama chart kama hii ambayo tunatumia kuelekeza hawa wateja wetu kuhusu zile njia tofauti ambazo tuko nazo. Pia tunakuwa na zile njia karibu na sisi ndio tuweze kuonyesha yule mteja njia yenyewe inakaa hivi. Sasa hizi njia za muda mfupi kuna zile tunaita pills ama tembe ambazo ni tembe za kila siku. Hizi ni zile tembe ambazo mwanamke ambaye anaamua kuzitumia unazimeza kila siku. Na pia kwa hizi tembe huwa kuna aina mbili. Kuna zile ambazo tunapea wamama ambao wamejifungua kwa miezi 6 ya kwanza. Hii ni kwa sababu hizi tembe hazidhuru maziwa ama hazipunguzi ile maziwa ambayo mama anapata kwa yule mtoto wake. Na baada ya miezi 6 huwa tunabadilisha, tunakupatia hizi aina nyingine ya tembe. Hiyo ni kwa tembe. Pia njia ya muda mfupi nyingine ni Hii sindano ya miezi 3.
Sasa turudi hapo kwa tembe mwanzo. Unasema kwamba kuna tembe ambazo anapatiwa mama wakati amejifungua.
Yes.
Ina maana kwamba mama ambaye amejifungua na yuko nyumbani hastahili kwenda dukani tu akasema mimi ninaamua sasa nataka kuanza kutumia tembe, ende akapatiwe. Kuna tembe ambazo ni maalum.
Kuna tembe ambazo
Na uwapo ukiwa unashika, tunaomba uishike vizuri mtu azione tofauti yake. Manake kuna tembe nyingine ambazo ziko kama hivyo naonyesha na hizi ziko tofauti. Tofauti yake nini hapa?
sasa hizi tembe ziko tofauti kwa sababu ya ile ndawa ambayo iko ndani yake. Kwa kimombo tunasema hii ni progesterone only. Hii ukitumia miezi 6 ya kwanza baada ya kujifungua haipunguzi ile maziwa ambayo mama anapata. Kwa hivyo mtoto anaendelea vizuri. Tunashauri baada ya wiki 4 ya kujifungua mama achukue njia ya kupanga uzazi. Na sana sana ukienda ile kliniki ya mtoto ya 6 weeks, ya wiki 6, kwa hospitali mingi utapata mama baada ya mtoto kupata ile chanjo pia ataelezewa kuhusu mpango wa uzazi. Kuna wale wengine labda hawaelezi, lakini mama mwenyewe sasa anahitaji akuwe na ile ufahamu kuwa baada ya wiki 4 ni muhimu achague mpango wa uzazi. Na kama tembe ndio njia ambayo anachagua, basi yenye anafaa kutumia ni ile ya progesterone only. Na huwa iko ndani yake iko na 35 pills.
Okay.
Yes. And then baada ya miezi 6, kwa sababu hii inapungua kiasi ile effectiveness yake, huwa tunabadilisha, tunaanza sasa kumpatia hizi tembe zingine. Hii ile dawa iko ndani yake ni dawa aina mbili, estrogen na progesterone. Sasa akitumia hii pia ataendelea kumeza kila siku.
Ambazo kazi za hizo dawa mbili ni nini pengine katika afya ya uzazi?
Na katika afya ya uzazi, hizi ni zile, nitatumia kimombo hapa, ni zile hormones ambazo ziko ndani ya mwanamke. Zile kawaida zinaendelea during the cycle. There's a way hormones balance, eh? So ukitumia hizi sana sana pia tunazitumia wakati mwanamke ako na ile tunaita hormonal imbalance, kusaidia kubalance zile hormones. Kwa hivyo akitumia hizi mara mingi utapata zile hormones zake ziko well balanced. Na ndio maana tunasema ukizitumia lazima ukuwe na nidhamu. Kama una meza kila siku, meza kila siku kwa wakati mmoja kila siku bila kusahau. Kwa sababu ukisahau tu kidogo hivi unaweza ruka tembe moja ama mbili na ujipate tayari ushapata mimba. Kwa hivyo sheria yake ni ngumu kiasi, lakini ni njia nzuri ya kupanga uzazi.
Na kwa nini watu husema kwamba hormones za mtu zimeharibika ama haziko balance baada ya kutumia family planning? Wengine baada ya kutumia mpango wa uzazi, pengine tembe, baada ya muda fulani anajaribu kuja kupata ujauzito inakuwa ngumu, anakwenda anaambiwa hormones zako haziko balanced. Huwa kitu gani kimetokea?
Sana sana ukitumia tembe hizi za combined, tunaita combined kwa sababu iko both na estrogen na progesterone, huwa hormones zako haziharibiki.
Okay.
Lakini kwa mfano unatumia kama hizi tembe ambazo ni progesterone only, itaweka mwili yako kwa ile uko na progesterone. Kwa hizi hormones vile mwili yetu inafanya kazi, hormone moja ikiwa juu, ile nyingine inakuwa iko chini. Kwa hivyo kama utakuwa na progesterone ndio unaweka kwa mwili wako, estrogen itakuwa chini. Sasa ile umeanza hiyo, umeachana na hiyo mpango wa uzazi. Inalingana, nadhani tukieleza kwa zaidi utaelewa kuwa kuna ile njia ambayo inaweza kuchelewesha kidogo kupata ujauzito ukiachana nayo, na kuna ile nyingine ambayo ukiachana nayo tu hivi unapata ujauzito kwa haraka.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo uzuri ni pale tulivyosema kwamba mtu apate ushauri kabla ya kutumia.
Yes.
Maanake unaweza kwenda ukapatiwa hizo ambazo zina aina moja ya dawa ukatumia, kumbe wewe huelewi unatumia kitu gani.
Ni muhimu sana uelewe na ujue sasa ile ukiachana na hii mpango wa uzazi, unataka kupata mimba kwa muda gani?
Sawa sawa, tumefahamu kuhusu tembe. Twende njia ya pili.
Njia ya pili ni hii sindano ya miezi 3. Huwa ziko na aina mbili. Kuna hii ambayo tunaita Depo-Provera na kuna pia nyingine inaitwa Sayana Press. Kwa sasa hatuna. Na ukitumia hii kila miezi 3 lazima upate sindano. Na wakati tunashauri wa mama kuhusu hizi njia za kupanga uzazi, huwa kabisa tunakueleza ile ambayo unategemea ukitumia hiyo njia.
Sindano yenyewe mtu anadungwa wapi?
Unaweza dungwa kwa mkono ama kwa mapaja kulingana tu na ile we mwenyewe umechagua.
Lakini huwa tunakueleza na tunakupea nafasi ya kuchagua kama ungependelea kudungwa wapi. Unaona sasa? Kama tunakueleza kuhusu sindano, lazima tukueleze na uelewe kuwa ukiitumia kwa muda mrefu, saa zingine inaweza chukua muda kidogo kabla upate mimba. Kwa sababu ile dose iko kwa hii dawa, kama uzani wako ni kilo 60 na labda yangu ni kilo 100, tutapata the same dose. Na saa zingine zile hormones kabla ziishe kwa mwili yako itachukua muda kidogo. Ndio maana lazima pia uelezewe, ndio ujue ukitumia hii njia kwa muda fulani utategemea kupata madhara gani ama utategemea kuona nini kwa mwili yako saa ile unatumia hii dawa fulani.
Okay. Madhara ya kutumia sindano pengine, na pengine utueleze ni kwa kila mtu ama yanalingana?
Sindano.
Maanake jana kuna mtu alikuwa anazungumza naye akanambia, mimi nataka sana nitazame hicho kipindi, maanake nimedungwa sindano na sina raha, kila siku nanyesha.
Haya. Sasa kwa hizi tuseme madhara ama side effect ambazo unategemea ukitumia hizi njia za kupanga uzazi, huwa ni tofauti kwa kila mtu kwa sababu miili yetu si sawa. Lakini huwa tunaeleza kila mteja ambaye anachukua hizi njia aweze kuelewa zile vitu ambavyo unaweza tegemea kupata ukitumia hizi njia. Kwa mfano, ukidungwa hii sindano inachukua siku 7 kabla ianze kufanya kazi kwa mwili yako.
Kumaanisha ukidungwa leo, kesho ukienda ukifanya mapenzi bila kinga utapata ujauzito.
Unaweza jipata umepata ujauzito sana sana kama hujadungwa siku za kwanza za hedhi. So ndio maana nasema ni muhimu kuenda kwa hospitali kuangaliwa ama kuelezewa kwanza kabla ya kupata hizi njia za kupanga uzazi. Pili, ukipata hii sindano, kuna wale wengine madhara ambazo mtu anapata sana sana ni kwa zile hedhi zako, kwa sababu vile nimeeleza iko na aina ya dawa ya progesterone peke yake. Kwa hivyo ukiitumia unaweza pata au pati periods zako. Kama vile kawaida unapatanga periods ama hedhi yako kila siku 28, utapata ukiitumia unaweza kosa kabisa kupata hizo hedhi zako kwa hiyo miezi 3 utakuwa unatumia hii sindano.
Na wakati utakapokuwa hupati hedhi kuna madhara yoyote? Maanake wengine wanakuambia mwanadamu ama mwanamke ameumbwa atoe hedhi. Sasa ikiwa hedhi haitoki inaweza kuleta baadaye. Pengine nizungumze na daktari hapa. Kuna dhana kwamba iwapo mtu atakuwa hapati hedhi yake vizuri, baadaye kuna uwezekano kwamba anaweza pia kuja kupata saratani ya kizazi. Dhana hiyo ni kweli ama ni vipi?
Niseme si kweli. Manake ningeuliza mwenzangu atan hiyo picture nimuonyeshe jinsi hedhi na inavyotengenezwa. Hedhi huwa haitoki mahali huwa inatoka, tunatoka mahali tunaita uterus. Na hiyo kila mtu lazima aielewe vizuri. Na ambapo inatoka hapa, kwa sababu hii ni kama mfano mzuri wa njia ya uzazi. Hii ndio uterus, hii ndio cervix na hii ndizo ovaries. So unapata hedhi huwa inatoka kwa hizi kuta za chumba cha mtoto. So wakati unatumia dawa fulani ama kwa kawaida hedhi huwa zinatoka wapi? Unapata kwa ile cycle tunasema ya mwanamke, kuna information huwa inatoka kwa ovaries inaenda kwa uterus, inaiambia itayarishe ama ijitayarishe kupata ile tunaisema inaitwa implantation. Implantation ni ile mtoto kujishikilia, ama ukishashika mimba mtoto akikuja jishikilie. Lakini kama hakuna information ambayo inatoka huku iende kwa uterus, then inamaanisha hiyo ukuta haitatayarishwa. Na inamaanisha, na dawa nyingi huwa zinafanya kazi vile. Zinafanya hii signal ya kufanya ovaries ama zitengeneze mayai isikue. Na sasa kama mayai hazitengenezwi pia hakuna kutayarishwa kwa implantation kufanyika mahali hapa kwa uterus. So hiyo inamaanisha kwamba hautapata hedhi yako. Na kwa hivyo kujibu swali lako ni kwamba usipopata hedhi haimaanishi kuna shida yoyote. Inamaanisha
Maanake watu hudhani kwamba ile hedhi imekwenda ikakaa mahali fulani inafaa kutoka, haitoki.
la hasa. So inamaanisha kwamba haikutengenezwa. Na kama haikutengenezwa then hakuna vile utaipata. So hakuna, hata ukikaa miezi 10 ni vile tu tunasema hata wakati uko na mimba hapatangi hedhi. So hiyo hedhi huwa inaenda wapi? Ni kwa sababu wakati uko na mimba, kwa sababu ya zile hormones ziko ndani yako, unapata kwamba hakuna hedhi inatengenezwa. So the same thing, wakati uko na dawa fulani huwa inafanya kazi kama ile mimba, kwa sababu ni progesterone tunaongea juu yake, inafanya pia usifanye Kutayarisha hedhi ama walls za uterus hazifanyi ile hedhi kuwa, na kwa sababu ya hiyo hautakuwa unapata menses wakati wake ukifika.
Kwa hivyo mtu akiwa, tuseme mtu hajafika menopause na hataki kero ya kupata hedhi, anaweza kwenda akapatiwa hiyo dawa akameza, yeye akakaa tu yuko sawa akisubiri kufika menopause na hakutakuwa na madhara yoyote kiafya.
Ya, ni kweli kwa sababu hata kuna zile profession tunaweza sema kuna watu wanasumbuliwa sana na hedhi. Tuseme wewe ni mwanajeshi, umeenda huko vitani na hutaki kupata hedhi kwa hiyo wakati wote. Unaona utabidi kuje kwetu tukuambie
Hata mwaka mzima haina shida.
Tukuambie sasa vile utafanya, kwa sababu ukiwa kwenye utakuwa ngumu sana kupata hata hizi vitambaa za hedhi. Itakuwa ngumu sana, ama inaweza kuwa inakufanya uwe uncomfortable sana huko vitani kupishia ukibadilisha pad. Tunaweza kuja tu tukuambie utumie njia ndio ile maisha yako ya hapo vitani iwe nzuri. Na pia ukumbuke kwamba kuna watu hata hizi hedhi zinakuwa kama watu wako na shida tuseme kama ya ile watu wanaita endometritis kwa kizungu. Hedhi zikija zinakuwa hata anafanya asiende kazini kwa sababu zinakuwa number one ziko chungu sana, ama maybe zinaweza kuwa nyingi sana. So kuweza kusaidia huyo mwanadada ili asipate hiyo shida sana, tunamwambia atumie njia fulani ili asiweze kupata hedhi, ili angalau maisha yake iwe stable ya kazini ama ya familia.
Kwa hivyo hiyo Marie Stopes mtu akitaka anapata hiyo.
Kweli anapata.
Haya, sawa sawa. Naambiwa tuende kwenye mapumziko, lakini tukirejea, Fedha, naomba utueleze tofauti kati ya zile sindano mbili ambazo ulikuwa umetueleza. Umetueleza moja ambayo umeizungumzia, kuna ile nyingine, tofauti yake ni nini na ni nani ambaye anapatiwa sindano gani? Sawa sawa. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tupate matangazo upande wa pili. Tukirejea tutakuwa tunaendelea kuzungumza hapa na wataalamu wetu kutufahamisha tu njia mbalimbali za kupanga uzazi. Na iwapo utakuwa una swali lolote, basi laini za simu tutazifungua mapema tu, lakini maswala yawe yanafungamana na haya ambayo tunazungumza kwa sasa. Nambari ikiwa ni 0742961343, 0742961343. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.